Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ratiba ikiwa hivi inaweza ikawaathiri Simba?
Tutazungumza na mamlaka. Tutaangalia kama ratiba iko flexible tutacheza, kama ratiba itakuwa imebana. TFF ipo kwa ajili yetu, bodi ya ligi ipo kwa ajili yetu, kwa hiyo hakuna kinachoharibika.
Unatamani nusu fainali upate mashabiki wengi ambao watajaza Benjamin Mkapa kuliko mchezo huu?
Hawa waliokuja leo kwanza wanatosha, tunawashukuru sana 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 sana.
Eh?
Sehemu chache iliyobaki ile pale haturuhusiwi kuuza. Mechi hii tulitakiwa kuingiza watu 42,000 pekee, kwa sababu kuna sehemu kubwa inatengenezwa. Kwa hiyo kama kwenye nusu fainali itakuwa imeshaongezwa pale, maana yake tunategemea nusu fainali tutakuwa wengi zaidi.
Unavyoiona timu yako Ahmed Ally imefika asilimia ngapi ya ujenzi?
75.
Ikifika 100?
Watu watakufa hapa, nakwambia. Ushasikia mauaji ya halaiki ndio tunakwenda kufanya timu yetu ikifikia 100%.
Ahmed, neno moja kwa kocha Fadlu Davids kwa alichokifanya kutengeneza Simba kufuzu kuelekea nusu fainali, pengine malengo ya watu wengi na kuiona Simba kwamba bado inatengeneza timu. Fadlu Davids anahitaji pongezi kwa kiasi gani?
Na yeye ameandika rekodi yake. Simba baada ya miaka mingi zaidi ya 30 huko, makocha wote wataalamu waliokuja hawakuivusha kwenda nusu fainali. Fadlu ndani ya msimu mmoja anaipeleka Simba nusu fainali, anaifanya Simba inakuwa tishio Afrika, Simba inakuwa bora nyumbani Tanzania. Kwa hiyo anastahili pongezi, na wapo watu ambao walibeza ujio wa Fadlu kwamba ametoka kuwa kocha msaidizi, sijui hana uzoefu. Sisi tuliangalia akili yake, tulimuona Fadlu ni mwalimu mwenye akili kubwa, yani ni modern coach. Football understanding yake ni ya kiwango cha juu mno. Ni kijana ana upeo mkubwa, alafu ana uchu na mafanikio. Kwa hiyo wakati tunamkabidhi timu tulijua tumemkabidhi timu mtu gani na atatufanyia kitu gani. Na bado hapa Fadlu bado na yeye hajaonesha ubora wake kwa 100%. Mpaka sasa yupo kwenye 45%.
Hofu yangu Ahmed Ally ni performance ambayo ameonyesha Fadlu Rahman Davids, na ukiangalia Simba inajengwa na kuna baadhi ya magiant Afrika ambao mnakabiliana nao wanahitaji saini za hao watu ambao nyinyi wameanza kuonyesha performance bora. Pengine Simba mmejipangaje? Mtawashikilia hao ama mtawaachia kama utamaduni wenu ambavyo siku zote mmekuwa mnauza wachezaji?
Kwanza lazima mjue ya kwamba sisi hatuwezi kukimbiwa na kocha.
Ana ubora mkubwa, kuna timu zinaweza zikatoa hela nyingi.
Sisi hiyo hela nyingi tunayo.
Kwa mfano Orlando Pirates, Jose Riveiro anaondoka, wakaweka hela nyingi, mnaweza mkamzuia?
Sisi hela alizokuwa nazo tajiri wetu Mohamed Dewji ukizimwaga kwenye bahari ya Hindi unatengeneza beach. Yani watu wanaweza wakakaa juu na wasiloe. Hela ya Mohamed Dewji. Sijui mnanielewa?
Kuelewa vizuri sana.
Sichekeshi hapa. Fedha aliyokuwa nayo Mohamed Dewji akimwaga kwenye bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi mnaifahamu, lakini ndio bahari kubwa zaidi duniani kama sikosei, kama ya pili au ya tatu, tutajuana huko, lakini ni bahari kubwa zaidi duniani.
Ndio. Ndio.
Fedha zake na sio shilingi 10,000 10,000, ni dola 100 100. Akizitandaza juu ya bahari ya Hindi zinajaa bahari ya Hindi yote, hauoni maji hata tone. Sasa fedha kama hizo Fadlu Davids anakwenda wapi? Tutamlipa anachotaka, aendelee kuijenga Simba yetu.
Pengine neno moja kwa bosi Mo Ahmed Ally kwa hiki alichokifanya kuitengeneza Simba na imefanikiwa kufuzu, na yeye anastahili pongezi.
Ya tulikaa kinyonge sana alipoamua kurejea kwenye madaraka, kwenye utendaji wa kila siku. Tumeona Simba imeamka sana. Tumeona Simba inafanya ubaya ubwela kila eneo. Sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo wa kuipenda Simba, aendelee kumpa moyo wa kuipigania Simba, aendelee kufanikiwa zaidi kwenye biashara zake, na aendelee kuwa tajiri zaidi, kwa sababu utajiri wake sehemu kubwa anautumia Simba Sports. Kwa aendelee kunufaika zaidi, na sisi wana Simba tuendelee kutumia bidhaa za Mo ama za Metli ili kinachopatikana kule kije kisaidie Simba. Kwa utawala huu wa Mohamed Dewji ubingwa wa Afrika unawezekana, kwa sababu hiyo ndiyo ndoto yake miaka 20 iliyopita. Wakati Simba inaitoa Zamalek mwaka 2003, Mo Dewji Akiwa pale Cairo Misri alisema ya kwamba pamoja na kwamba tumewatoa lakini hatuwezi kufanikiwa zaidi kwa sababu ya uwekezaji wetu mdogo. Ili tuweze kufanikiwa lazima tuwekeze sana. Kwa hiyo sasa anawekeza sana, unaiona Simba iko wapi? Iko nusu finali. Kwa hiyo anastahili pongezi na bado tunao nafasi kubwa ya kufanikiwa zaidi chini ya utawala wake. Nimechoka, naumia kwa sababu
Kwa kumalizia, semaji kwa kumalizia, kesho tutasoma magazeti.
Ngoja nione nitamkaa, lakini lazima niamke na mbwembwe asubuhi. Siwezi
Kwa kumalizia neno moja kwa Simba.
Kwa Simba tumevuka.
Simba.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.